Niliwakataza Yanga wasimuuze Mzize, ni maneno ya Zahera, ambapo aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga Mwinyi Zahera, kocha wa zamani huyo wa Yanga, amefichua kuwa klabu hiyo ilitaka kumpeleka Clement Mzize kwa mkopo katika timu ya Singida kabla hata hajaanza mazoezi rasmi na kikosi cha kwanza. Yanga walikuwa wamemuingiza kwenye mfumo wa TFF tayari, lakini Zahera alimshauri kocha Nabi kutomruhusu Mzize kwenda Singida. Hata baada ya klabu ya Marseille kutuma barua ya kumtaka Mzize, Yanga bado aliona bora ampeleke Singida wakiamini atapata wachezaji wengine badala yake. Yanga hawakumuona Mzize kama mchezaji wa thamani kubwa mwanzoni, lakini ushauri wa Zahera ulimsaidia kubaki, jambo ambalo sasa linaonekana kuwa na faida kubwa. Ni maneno ya Mwinyi Zahera ambaye aliweza kufunguka jinsi gani ambavyo aliweza kuwaelekeza viongozi na kocha Nabi kunako klabu ya Yanga kuto kumpeleka Mzize kwa mkopo kunako klabu ya Singida Black Stars. Haya yote yameweza kutokea baada ya Clement Mzize kuweza kupanda thamani yake na dau lake kuwa kubwa zaidi baada ya kuonesha kwa vilabu tofauti tofauti kutuma ofa za kutaka huduma ya mchezaji huyo, huku mabilioni ya pesa akiwa anapishana naye kutokana na ofa hizo, huku timu kadhaa kutoka nje ya bara la Afrika na ndani ya bara la Afrika zikiwa zinamhitaji mchezaji huyo kuweza kuipata huduma yake, na ndipo ambapo Mwinyi Zahera aliweza kufunguka. Huyo ndiye ambaye aliweza kumpokea Mzize, lakini akidai kwamba kabla hata hajaingizwa kwenye mfumo, basi aliwashauri viongozi wa klabu ya Yanga wasimtoe mchezaji huyo wala wasimuuze, kwa kuwa mbeleni aliona kuna kitu ambacho angeweza kuwasaidia kama klabu, lakini hata kama taifa. Kwa mjibu wa Mwinyi Zahera, anadai kwamba hata ile klabu ilivyotuma barua ya maombi kwa Mzize, Yanga bado waliona ni bora ampeleke Singida, wakiamini watapata wachezaji wengine mbadala. Thamani ya sasa ya Mzize imepanda zaidi, ni zaidi ya bilioni 2 ili kumpata, huku yeye akihitaji mshahara wa zaidi ya milioni 100, milioni 120 zaidi ili kuweza kutumikia klabu yoyote.